Mbunge wa Pangani Jumaa Aweso amelitaka jeshi la polisi kuwatafuta watuhumiwa wa kesi 58 zilizoripotiwa za makosa ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hayo ameyasema wakati wa ugawaji wa zawadi kwa kamati 33 za vijiji za ukimwi, jinsia na uongozi baada ya kufuzu kwenye usawa wa kijinsia, mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto katika wilaya za Pangani mkoani Tanga.
Wachukuliwe hatua. Leo tunaona kesi 58 zimeripotiwa, lakini watu zaidi ya 38 wamekimbia ambao wanashtakiwa na mambo yale. Si kweli kama hawapo nje ya Pangani, wale watu lazima watafutwe na hatua zichukuliwe, ili mwisho wa siku ili wawe fundisho katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii safi na salama, ambayo jamii ambayo itakuwa na mchango katika wilaya yetu ya Pangani.
Nao wadau kutoka shirika la Uzikwasa wanasema matukio hayo yameripotiwa kwa nyakati tofauti na mwamko huo umeanza kuonekana baada ya elimu ya kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kutolewa kwa jamii.
Kazi yetu kubwa tunayoifanya katika shirika letu hili ni kuzijengea uwezo kamati za kudhibiti ukimwi kwenye vijiji, hasa kwenye masuala ya uongozi na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo kazi kubwa tunayoifanya kuwawezesha viongozi waweze kutambua changamoto mbalimbali ambazo wako nazo na namna gani ya kuzitumia fursa ambazo wako nazo katika vijiji vyao husika ili kuweza kuwakwamua pale kwenye mkwamo na kuwafikisha kwenye maeneo mengine.
Tunajikita zaidi katika kujenga uwezo kwa jamii katika kuboresha au kuboresha mitazamo ya wananchi katika masuala mazima ya kujengea uwezo au kuripoti matukio ya ukatili. Na kwa sababu shirika linaangalia zaidi mindset au attitude au mitazamo, tunaona kabisa kwamba sasa hivi eneo hatarishi la ukatili wa kijinsia linaonekana kabisa ni maeneo ya nyumbani.
Aweso amesema kuwa anaamini watuhumiwa hao wako ndani ya wilaya ya Pangani na si nje ya Pangani.